Niko wapi? Nafanya nini? Hili ni swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza mtazamaji wetu, lakini kwanza nianza kukusalimia. Uhali gani na habari yako? Karibu sana kupitia Baharia Online TV, ukiwa bado unaendelea kutufuatilia kupitia vipindi vyetu maalum. Na leo tuna kipindi maalum mtazamaji wetu, naamini utapata fahamu vitu vingi sana kupitia kipindi hiki cha leo. Tumekujuza vipindi hivi viwili na leo ni kipindi cha tatu. Nilikuahidi kwamba tutakufahamisha kuhusu ukahaba, na tunazungumza kuhusu ukahaba wa kimya kimya. Watu wengi wanaweza kawa wanajiuliza ni nini na unafanyikeje na sababu ni zipi za kufanya hivyo. Tulikujuza kuhusu ukahaba wa barabarani, tukakujuza kuhusu ukahaba wa massage, na nilikuahidi kuhusu ukahaba wa kimya kimya. Leo tutakufahamisha mtazamaji wetu nani anafanya, kwa lengo lipi na kwa nini. Labda mimi nafanya au wewe pia unafanya na ufahamu kama unafanya, na hii inaweza kuwa kuhusu wewe baba unayetutizama ama wewe mama unayetutizama. Karibu sana, fuatana nasi. Jina langu naitwa Baraka Makabungu, nyuma ya kamera iko Fadhili Ngailo Pazo, ndiye mtaalamu ambaye anaendelea kudirect video zote. Tunaye mgeni hapa ambaye tutazungumza naye kuhusu hayo mambo. Tuko katikati ya jiji la Mbeya, tunapembua, tunachakata na tunakuonyesha. Hiyo yote inahusu ukahaba. Fuatana nasi. Asante sana, karibu sana. Niko na mrembo hapa, nitakwenda kuzungumza naye. Mambo vipi?
Poa.
Na majina yako naitwa nani dada?
Naitwa Melissa Posa.
Habari ya shughuli.
Nzuri.
Mitikasi ya mjini inakwendaje?
Iko bomba sijui wewe.
Na mimi niko vizuri pia. Nataka kufahamu
Yeah.
ukahaba maana yake nini?
Kwa ninavyoelewa mimi ukahaba. Ukahaba ni kitendo cha mwanamke au mwanaume kufanya ngono ili apate kitu, kwa sababu anafanya ule ukahaba sio kwamba labda anakuwa na mapenzi, ni kwamba anafanya vile ili apate kitu.
Kwenye ili swala la ukahaba umesema labda mtu anafanya kitu kwa sababu apate pesa. Ni kiasi gani cha fedha ambacho wanapanga?
Ni makubaliano yao, kwa sababu huwezi ukasema labda ni kiasi gani, ila mtu anapotokea wanaongea, wanakubaliana, wanafikia mwafaka wa kufanya hicho kitu.
Na malengo inakuwa fedha tu, si kitu kingine.
Ni pesa, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza akafanya ukahaba ili eti labda ni pesa na vitu vingine kama vitatokea labda vingine labda kazi kwa hiyo ni hivyo.
Kazi, mtu anataka kazi. Okay.
Yeah.
Au anataka kurahisishiwa jambo liende kwa haraka.
Yani kwamba mtu anafanya kile kitu ili apate kitu kwa urahisi.
Okay.
Yeah.
Anyway, ukahaba wa kimya kimya. Mtu akisikia hivyo linaelewekaje hili?
Huwezi yani huyo mtu anayefanya ukahaba wa kimya kimya ni kwamba huwezi kumgundua kwanza. Ni mtu ambaye anafanya ukahaba kwa asili sana. Ni kwamba anaweza akafanyia nyumbani kwake, anaweza akafanyia pabu, anaweza akafanyia baa, ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Tukianza kumtafsiri kwa haraka haraka mtu anayefanya ukahaba wa kimya kimya, huwa wanafanya fanyaje? Yaani hatua zao mtu mpaka ukajua ni kahaba kimya kimya, inakuwaje sana?
Huo ukahaba ni unafanyika, anaweza akatokea labda mtu yuko pub au mtu yuko labda barabarani. Unaweza ukaongea naye labda kwamba oya hivi na hivi, akakwambia una shilingi ngapi? Umeona, una shilingi ngapi? Kwa hiyo pale utagundua kwamba huyu hayupo kwenye nini? Hayupo kwenye ule uhusiano labda kwamba ni uhusiano ule kwamba labda mtu anaweza akawa mpenzi wake au vipi. Kwa hiyo mtu wa hivyo unaweza kwanza mtu atakapokuambia tu kwamba una shilingi ngapi, huyo tu unaweza ukamweka kwenye grupu la watu ambao ni makahaba.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye anajiuza tuseme.
Umesema kwenye mabaa, lakini pia wengine majumbani. Kuna wale wanawake wanasema labda anazunguka tu ili akutane na mtu. Ndio hao unaowasema au kuna wengine?
Ndio. Kwa sababu mtu anaweza akajitoa tu nyumbani kwake, hana shughuli yote ya msingi anaweza kuifanya. Anaweza akaenda labda ni bar au pub. Anaweza akafika pale labda hata akiagiza kinywaji kimoja tu, anajua kabisa kwamba watakuja. Umeona? Kwa hiyo ukifika pale mtu ukijirahisisha na wewe mwanaume au mwanamke ukijirahisisha hivyo wanaweza akakubeba,
Okay. Kuna hao ambao wanasema labda anadanga. Ndio hao tunaozungumza na wenyewe wako kwenye kundi la makahaba kimya kimya.
na wenyewe wamo. Ndio.
Okay. Na kudanga ni kupi? Yaani tafsiri yake.
Mimi naweza nikasema kudanga ni Mtu anafanya ngono pia ili apate kitu. Na kitu chenyewe sio zaidi ya pesa. Kwa sababu huwezi ukasema kitu kwamba mtu anafanya ngono ili apate pesa. Yeah.
Wanaodanga kimya kimya ama makahaba wa kimya kimya ni wale ambao mara nyingi wanakuwa na sehemu za kwao.
Ndio.
Labda anafanya vile kwa msingi upi au inakuwa kuwaje, na ipi imani kubwa sana ambayo mtu anaweza kumwamini mtu akaenda mpaka kwake?
Yaani ni kwamba mtu mpaka atoke sehemu, yani atoke sehemu ambao wamekutana mpaka anamfikisha kwake ni makubaliano pia. Yeah, kwamba ni makubaliano wameongea, wamefikia mwafaka, wamefikia hatua kwamba watapeana shilingi ngapi, anampeleka kwake. Yaani kwa sababu hataki kuonekana kwamba yeye anafanya kile kitu. Umeona? Kwa ndio maana anaamua kumpeleka kwake. Anajua kabisa kwamba labda akimpeleka kwake hamna mtu ambaye anafanya nini, anamuona. Yeah, ili mradi tu kiwango chako kimesoma. Yeah.
Okay. Kwenye ukahaba huu maana yake ukimpeleka kwako na yeye analipa kiasi cha pesa ya nyumbani kwako, au ni makubaliano tu kwamba anatumia kupata wewe tu basi?
Ni makubaliano kwamba tumeongea kwamba labda nataka twende kwako, una shilingi ngapi? Labda na kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nitakavyokubali vile, moja kwa moja nitafanya nini, nitaondoka naye. Ina maana hata nikifika kwetu tukishamaliza mambo yetu, atanipa ile hela ambayo tulishakubaliana naye huko.
Okay.
Mtu ana uwezo wa kutoka na wanaume zaidi ya wawili na kuendelea, ili mradi tu afanikishe lengo lake.
Inakuwaje sana?
Ni kwamba anakuja, anaweza kaongea na mwanaume, akaongea naye, wakakubaliana, akafanya kile kitu, yule mtu akaondoka. Sio kwamba anakupa ni mpenzi wake unaniliu, yani ni mpenzi wake kwamba automatically kwamba ni mpenzi wangu, kwamba siwezi tena kumleta mtu mwingine pale. Kwa hiyo anaweza akaondoka yule, nikamchukua na mwingine nikamuingiza pale, nikafanya naye tena, naye akanipa ambacho ninakitaka pia, naye akaweza akaondoka pia, ninaweza nikachukua mwingine pia nikalala naye mpaka asubuhi hivyo.
Walitaja kwamba makahaba wa kimya kimya pia ni wale ambao wanatumia sana mitandao kuwa inbox wanaume. Hii ni kweli?
Ya, ni kweli.
Okay. Na huwa inafanyikaje?
Naweza nikawa labda na chati labda messenger au vipi, ukakutana na mkaka ambaye unahisi kabisa kwamba huyu
Pesa ipo kidogo.
pesa ipo, unaanza kumchombeza, unamchokonoa, then naye akifika mwafaka, kwa sababu anajua kabisa ameshamuona binti mzuri pale, anakubaliana nini. Kwa hiyo mnaongea biashara. Naweza nikaenda au yeye akaja. Inategemeana na makubaliano yetu kwamba tukakubaliana kwamba unaenda au anakuja. Hivyo.
Inasemekana makahaba wa kimya kimya ndio wanaongoza kula nauli. Unaweza kumtumia na asije.
Ya, wapo.
Okay.
Wapo japo sio wote.
Na inakuwaje sana mpaka inatokea hivyo? Na vipi hatari kwa mwanaume ambaye ametuma pesa?
Ni kwamba mtu anaweza mkawasiliana na mkaidiana, labda mkaidiana kwamba tumie nauli, unaweza ukatuma. Kwa mtu mwingine anaweza akawaza kwamba huyu mtu simfahamu vipi, afu naenda mbali nini, kwa nini niende? Inabidi yale ile nauli. Mwingine anaweza akaenda ambaye anajua kabisa ameamua kujiriski maisha yake kwamba anaenda kwa mtu ambaye hamfahamu. Kwa sababu unapokutana na mtu ambaye umfahamu uwe na mawili. Kweli labda mkakutana na asikufanye chochote, wengine huwezi jua, pengine labda ni ana mambo ya ajabu. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwenye swala hili ambalo linagusia makahaba wa kimya kimya, tukiendelea kulifafanua kwa undani zaidi, ni changamoto gani ambazo wanakumbana nazo makahaba wa kimya kimya?
Yeah. Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Anaweza akamchukua mtu asiyemjua, wakafika sehemu, akafanyiwa kitu cha ajabu. Ya, na wengi wao huwa saa nyingine wanauawa hivyo. Kwa sababu siwezi nikasemea kubaka wakati ni wameshazoea hizo hali. Kwa hiyo siwezi nikaisemea sana, ila kinachoriski ni kwamba mtu anaweza akakutana na vitu vya ajabu, akauliwa huko. Mtu anaweza akafanya cha kwake anachokitaka, afu then akimaliza anajua sasa huyu nitampeleka wapi? Bora nimalizie tu. Ndio hivyo.
Anyway, kwa unataka kuniambia kilio cha vijana wengi kuhusu mwanamke kula nauli na kutotokea ni makahaba ambao wanawapatia pesa na waendi katika maeneo haya.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka pia kufahamu Huu ukahaba wa kimya kimya pia upo kwa kina baba ama uko kwa kina mama au wanawake peke yao?
Upo pande zote mbili. Hata kwa kina baba pia upo, kwa sababu kuna wanaume ambao wanafanya vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Okay, sawa. Nataka pia kufahamu kwa kina baba unafanyikeje?
Kuna hawa wababa ambao mimi naweza nikawaita mashoga.
Eh,
Hawa kuna mashoga ambao wanaonekana, afu kuna mashoga ambao pia hawaonekani.
mm,
Wale wasioonekana sasa ndo wanafanya hivi vitendo.
mm.
Kwa hiyo inatokea.
Inatokea hivyo. Na wale ambao pengine anakuwa ananunua sugar mami ama anachukua sugar mama anampeleka kwake, au na wenyewe ni makahaba wa kimya kimya kwa kina baba?
Mimi siwezi kukawaita ni makahaba, ila wale mashuga mami ndo makahaba.
Mm. Mm.
Kwa sababu hawa mimi naweza nikaita tu, kwa sababu mashuga mami huwa hawachukui watu wazima.
Mm.
Watachukua mtoto mdogo mdogo, yani vijana wale wadogo wadogo wale ambao wanaitwa Serengeti Boys.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo Serengeti Boys huwa wanafia kwenye ukahaba wa kina mama ambao ni mashuga mami.
Mm.
Yeah.
Anyway, sawa. Na kwenye haya majumba ambayo huwa wanawapeleka wanaume, ni sehemu ambazo wanashare mabinti wengi au inakuwa nyumba ambayo amepanga yuko single peke yake? Inakuwa kwa mfumo gani sana?
Huwa wanawapeleka, lakini huwa hawapendi watu wengine wawaone.
Mm.
Yeah.
Okay. Na hii inahusisha umri gani sana? Kuna watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanafanya ukahaba kimya kimya?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu hivi vitu vinaanzia kwa watoto wa shule pia nao wanafanya, ambao labda form 1, form ngapi, form ngapi huwa wanafanya.
Eh. Mm.
Ni ukahaba kimya kimya, mimi naweza nikauita ule.
Mm.
Kwa sababu dunia ya leo saizi sisi imeshaharibika.
Mm.
Kwa hata watoto wadogo pia huwa wanafanya.
Mm.
Tushangae wenyewe wanaita udangaji sijui nini. Kwa hiyo huwa wanafanya.
Mm. Okay. Tukirudi kwenye mahoteli, linapofanyika swala la makubaliano ya kibiashara kati ya binti na mtu aliyefika eneo la tukio, huyo binti anakuwa yuko eneo lile anafanya kazi au anakuwa ameenda tu kwa ajili ya kupata mwanaume?
Huwa wanakuwa wameenda, wengine wanakuwa wafanyakazi, lakini wengine huwa wanakuwa wameenda tu kwa ajili, yani mtu anatoka nyumbani anaenda sehemu fulani anatega tu kwamba nikikaa hapa lazima nitapata mwanaume au nikikaa hapa lazima nitapata mwanamke.
Mm.
Yeah.
Mtazamaji, bila shaka umemsikia hapa akizungumza na kutuelezea hali halisi ya ukahaba wa kimya kimya, namna ambavyo unafanyika. Nilikuuliza awali, yaweza kuwa mimi nahusika na wewe pia unahusika. Unaendelea kujifunza juu ya swala zima la ukahaba wa kimya kimya ambao unafanyika majumbani kwetu huko kila siku. Kwa maeneo haya pia haya mambo yanafanyika.
Sana yanafanyika, tunasimuliwa, kwa hiyo yanafanyika sana.
Huko majumbani kuna baba wenye nyumba na mama wenye nyumba wakati. Huwa wanayavumilieje haya mambo au ndo inafanyika kwa siri nini?
Ndio yanafanyika kwa siri, baba mwenye nyumba anakuwa ajui, yaani tuseme wale wamiliki wa nyumba zao huwa wanakuwa hawajui. Yanafanyika kwa siri. Maybe mtu anaweza akafanya usiku.
Mm.
Yeah. Na mara nyingi huwa yanafanyika usiku sana.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Na mara nyingi huwa wanalala mchana, usiku wanaingia kazi.
Yani mchana mtu unamkuta amelala vizuri, lakini usiku ndo muda wake wa kutafuta, wa kufanya hayo mambo.
Mm.
Yeah.
Anyway, ni wageni hao wanaofanya haya mambo au ni wenyeji wa maeneo hayo pia?
Hata wenyeji pia wanafanya.
Mm.
Yaani kwa sababu mji ni mkubwa huu, kwa hiyo wanafanya wengi tu.
Mm.
Yeah.
Kwenye ukahaba wa barabarani tulitajiwa kwamba wako kwenye hatari sana kupata magonjwa wanaofanya vitendo hivyo. Vipi kwenye ukahaba wa kimya kimya?
Wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa kwa sababu mtu anavyokulipa ina maana kwamba upo tayari kufanya kile kitu kwa vyovyote vile. Kwa sababu mtu anakwambia labda nakupa 50,000 naenda kavu. Huwezi ukakataa. Kwamba eti tumia kitu fulani wakati umeshachukua pesa yake. Kitu hicho hakiwezekani.
Mm.
Yeah, kwa hiyo wako hatarini pia.
Ni sababu zipi sana zinapelekea kina dada wakafanya ukahaba wa kimya kimya au wakina kaka wakafanya ukahaba wa kimya kimya kwa kina mama?
Ni tamaa ya pesa tu.
Mm.
Yeah, yani ni kwamba sababu zinazofanya watu wafanye hivyo ni kwamba kwanza mtu anayefanya hivyo ni kwamba amekosa, yani ni ana ufinyu wa kufikiri.
Mm.
Ehe, alafu yani maisha yani ni hali ya maisha kwamba maisha yamekuwa magumu, lakini mimi sidhani kama maisha yakiwa magumu unaweza ukafanya kitu kama kile.
Hali ya maisha.
Ni kwamba unaamua ukae chini ujipange nini ufanye.
Mm. Ulishawahi kufanya haya mambo?
Hapana, sijawahi, ila naona Nasimuliwa pia na hao wanaoyafanya hayo mambo.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Umepata kufahamu hapo mtazamaji wa Baharia Online TV juu ya ukahaba wa kimya kimya ambao tulikuwa tunakujuza tukiwa tumepiga kambi hapa jijini Mbeya. Tunataka kufahamu namna ambavyo unafanyika ukahaba huo wa kimya kimya. Je, unafanya? Hii ni swali ambalo unaweza kuwa na ukakasi kidogo namna ya kulijibu kwamba je, unafanya ama ufanyi? Au mimi ninayezungumza hapa nafanya ama sifanyi? Ni makubaliano ya pande kuu mbili, lakini makubaliano hayo kwa mtonyo, pesa. Anyway, sawa, tunakwenda kumaliza. Nani ambaye anaweza kawa na wajibu wa kuyapigia kelele haya mambo yasifanyike kwenye jamii zetu?
Anayetakiwa kuamka ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe kupiga vita hivi vitu kwamba visiendelee au vipungue. Lakini hatuwezi tukasema eti labda serikali isaidie. Serikali inaweza kasaidia, lakini wale wanaofanya pia kama hawajapewa ile elimu au hawajapewa mwongozo wowote, sidhani kama wanaweza wakaacha. Kwa hiyo ni sisi wenyewe jamii inayotuzunguka natakiwa tupige kelele sana kuhusu haya masuala. Yeah.
Inawezekana jamii haifahamu kama inafanya ukahaba wa kimya kimya. Ni maneno ya mwisho ya bidada ama mrembo ambaye tulikuwa tunazungumza naye leo akitujuza swala zima la ukahaba, namna ambavyo unafanyika ukahaba wa kimya kimya ndani ya jiji la Mbeya ambako tumepiga kambi kupata ripoti tatu muhimu kuhusu ukahaba ambavyo unafanyika: ukahaba wa barabarani, ukahaba wa masaji na ukahaba wa kimya kimya. Na leo mtazamaji, tulikuwa tunakujuza kuhusu ukahaba wa kimya kimya ambapo tumezungumza mambo mengi sana ambayo jamii inayafanya na ifahamu kama inayafanya au unafanya unafahamu na unaendelea kuyafanya. Jambo la msingi unatakiwa kuchukua tahadhari tu dhidi ya mambo yote mabaya ambayo yanaweza kukumbana nayo katika shughuli hizo za ukahaba wa kimya kimya. Lakini pia tuna jukumu sote kupinga vitendo hivi ambavyo vipo ndani ya jamii yetu na vinaendelea kushamili, vinapelekea mambo mabaya wakati fulani. Vizazi vya Sodoma na Gomora yaweza kuwa ndivyo vinapandisha kidogo kidogo vinachipua. Asante sana kwa sababu umeendelea kutufuatilia kupitia taarifa zetu Baharia Online TV, na umeendelea kusubscribe, umeendelea kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa nyote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia matangazo yanayorushwa kupitia Baharia Online TV. Jina langu ni Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo. Asante, tukutane tena wakati mwingine.